Bwana, taarifa ambayo Young Africans wameitoa mchana wa leo inaonyesha ni kwa kiasi gani wamekuwa serious katika mchakato wa ujenzi wa kiwanja ambao wameshakuwa wakiuzungumzia katika mikutano yao mikuu mara kadhaa. Umeshakuwa ni mazungumzo ambayo yamevuma kwa kiasi kikubwa sana, hatua ambayo ikawa imepelekea mpaka wao kupata hati ambayo walikuwa wanaifukuzia kwa muda mrefu. Lakini hili la kuhitaji mwekezaji kabisa kwa ajili ya huu mradi inakuonyesha ni kwa kiasi gani ambavyo Young Africans wameamua kuwa serious na kuliendea hili jambo katika namna ambayo ni ya kisasa. Unajua, pengine kuna mtu amekaa hapa alafu anajiuliza kwani GSM si ndo alikuwa anakwenda kubeba mradi wote wa ujenzi wa ile complex ambayo Yanga alikuwa ameibainisha hapa katikati? Lakini ukweli ni kwamba ujenzi wa complex kubwa kama hivi ni vitu ambavyo vinahitaji utaalamu na kuwaendea watu ambao wana uzoefu na hivi vitu, yani wanalala na kuamka katika miradi mikubwa kama viwanja na vitu vingine ambavyo vinakuwa vinaambatana na mambo kama haya. Kwa hiyo kitu ambacho kinaonekana hapa ni kwamba GSM atakwenda kuwa pengine kama ni mtu tunaita joint venture, yani atakwenda kuwa kama mshirika mwenza ama mwekezaji mwenza, lakini lazima awepo mtu ambaye anaweza kuusimamia kikamilifu huu mradi ambao Yanga wanajaribu kuuendea mwisho wa siku. Kitu ambacho kwa wepesi sana Young Africans wamekifanya ni kwamba Yanga wanahitaji mtu ambaye atakwenda kuwekeza kwa ajili ya ujenzi wa kiwanja. Yanga wametoa ardhi, Yanga wana hati yao, wanachohitaji ni mtu ambaye atakuja kuwasaidia kuujenga ule uwanja. Hicho ndicho ambacho taarifa yao Young Africans ambao wameitoa mchana wa leo kwa ufupi sana ina, yani nikisema ni summarize ni kwamba sisi tuna ardhi, tuna hati, tunahitaji mtu ambaye atakuja kujenga kiwanja, lakini pia ana utaalamu wa namna ambavyo kiwanja cha kisasa kinatakiwa kuonekana, kwa sababu kwenye sehemu ya maelezo ambayo Young Africans waliaweka kwenye ile taarifa ni kwamba huyu atakayekuja kuwekeza asiwe tu mjenzi, lakini pia awe ni mtu ambaye ana ujuzi, na ujuzi wake utachukua nafasi kubwa sana kwenye kuamua ni kwa kiasi gani kiwanja kipya cha Young Africans kitakuwa kinaonekana. Sasa basi, huyu anayekwenda kujenga hichi kiwanja anahitaji faida. Yani ultimately huyu ambaye Young Africans wanamtafuta hivi sasa ni mtu ambaye yeye anachohitaji mwisho wa siku ni kupata faida kutokana na huu mradi ambao Yanga wanataka yeye awatekelezee kwa niaba yao. Sasa faida ya huyu mwekezaji itatokana na kitu gani? Kwa mujibu wa maelezo ambayo Young Africans wameweka kwenye ile taarifa ni kwamba kwanza atalipia kwa ajili ya kutumia jina lake kama sehemu ya uwanja ambao atakuwa amesaidia kuujenga. Tunasema naming right, kwamba anaweza akatumia jina lake kwa kulipia kuuita ule uwanja mara baada ya kuwa ameujenga. Lakini namna ya pili tunasema kuna kitu kinaitwa public private partnership, kwamba yeye atakachokifanya ni kwamba baada ya kuwa ameujenga, baada ya kuwa ametumia hatimiliki ya uwanja kujiita kile kiwanja kwa jina lake, huyu mwekezaji atakuwa na nafasi ya kusaidia uendeshaji ambao utamrudishia pesa yake kupitia mauzo ya tiketi au kupitia kodi ambayo atakuwa anaikusanya. Kwa hiyo baada ya kuwa ameujenga uwanja, atasaidia kwenye kuuendesha ule uwanja, kisha mrejesho wake huo unapatikana kupitia mauzo ya tiketi au kupitia kodi ambayo atakuwa anaikusanya. Lakini katika taarifa ile ile pia kikawa kimeandikwa kitu kinaitwa DFBO. Kirefu cha DFBO ni Design, Finance, Build, Operate. Kwamba huyu mwekezaji ndio atakwenda kudesign muonekano wa uwanja, finance ni kufadhili, build ni kujenga, operate ni kuendesha. Kwa hiyo baada ya kuwa amekamilisha nafasi yake ya kujenga ule uwanja kikamilifu kwa nafasi yake kama mwekezaji ambaye Young Africans watakuwa wamemleta kwa lengo hilo, atakuwa na nafasi DFBO, manake huyu huyu mwekezaji atakuwa na nafasi ya kuuendesha ule uwanja kwa miaka 20 mpaka 30, arudishe pesa yake yote, kisha ndiyo aukabidhishe rasmi kwa Young Africans. Kwa hiyo ataujenga uwanja mwekezaji, atauendesha kwa miaka pengine takriban 20 mpaka 30 mpaka pesa yake itakapokuwa imerudi, kisha ndipo ataukabidhisha rasmi kwa Young Africans. Kwa hiyo hiyo ni katika namna ambayo pia mwekezaji atakuwa na nafasi ya kurudisha kile ambacho atakuwa amekiwekeza kwenye huu uwanja. Kwa hiyo ukijaribu kutizama hivyo ndio vitu vya msingi ambavyo unaweza ukawa unaviona katika hichi ambacho Young Africans wameamua kukifanya mpaka sasa hivi, kwa maana ya huu ujenzi wa uwanja ambao wanataka kuuendea. Kwa hiyo Hichi ni kitu ambacho kinatumia fedha nyingi, ni mradi ambao fedha yake ni nyingi sana. Kwa hiyo katika hali ya kawaida Young Africans wamefanya kitu ambacho naweza nikasema ni cha kisasa na ni cha kiweledi, kwa sababu ndivyo ambavyo vilabu vingi vya mpira vinakwenda katika namna ya kujenga viwanja vyao ambavyo wanakwenda kuvimiliki mwisho wa siku. Ni kwenda kutafuta wafadhili, wawekezaji ambao wanajua hichi kitu. Lakini moja kati ya vitu vya msingi pia katika kile ambacho Young Africans walikiainisha katika taarifa ambayo wameitoa mchana wa leo ni kuhusu kuzingatia ni kwa kiasi gani huyu mtu anaonekana ana stability. Na ndio maana katika moja ya vigezo ambavyo Young Africans watavitazama kutoka kwa watakaopeleka barua zao kama wafadhili wa huu mradi ni ripoti yao ya mapato na matumizi kwa muda wa miaka 3. Kwa nini miaka 3? Inawezekana kuna mtu labda ameona tu alafu anajiuliza kwa nini miaka 3? Miaka 3 ni kwa kutaka Young Africans kujua consistency ya hawa watu imekuwa ni nzuri kwa kiasi gani. Je, huyu mwekezaji ambaye anataka kuja kuchukua mradi wetu anapata pesa au anapoteza pesa? Mwaka mmoja, miaka 2 inaweza isikuonyeshe picha kubwa. Miaka 3 inakuonyesha ni kwa mwendelezo kiasi gani huyu mtu anapata pesa, ni kwa mwendelezo kiasi gani huyu mtu anapoteza pesa, na anafaa au hafai kuchukua mradi wetu. Lakini pia moja kati ya vitu ambavyo Young Africans pia wameviainisha kama ni mazingatio yao kwa mwekezaji ambao watakwenda kumpa huu mradi ni kama ameshawahi kusimamia miradi mikubwa kama uwanja ambao wao wanataka wajengee, kwa sababu kuweza kuwa umesimamia mradi kama huu ni uthibitisho wa mtu ambaye pia anaweza kuja kuusimamia mradi wako pia. Kwa hiyo ukijaribu kutizama Young Africans wamekwenda katika kujaribu kuzingatia vitu vya msingi mwisho wa siku ili wasije wakakwama njiani. Ujenzi kama huu unatakiwa uhakikishe unapata mtu ambaye anaweza kuuanzisha kuanzia mwanzo akaumaliza mpaka mwisho pasi na kusimama, pasi na kukwama, ili kuepuka shida ambazo zinaweza zikaja zikatokea hapo mwisho wa siku. Kwa hiyo Young Africans kiukweli wana nia na wameonyesha userious katika namna ambavyo wamejaribu kuuendea mpango wao wa uwanja wao mpya.